Ifuatayo ni hotuba ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Antonio Guterres aliyoitoa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2023 wakati wa siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani.
For 3 decades, on World Press Freedom Day, the international community has celebrated the work of journalists and media workers.
Kwa miongo mitatu dunia imekuwa katika kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari.
This day highlights a basic truth.
Jumuiya ya kimataifa imesherehekea kazi za waandishi wa habari na wafanyakazi wa vyombo vya habari.
All our freedom depends on press freedom. Freedom of the press is the foundation of democracy and justice.
Siku hii inaangazia msingi wa ukweli kwamba uhuru wetu wote hutegemea uhuru wa vyombo vya habari.
It gives all of us the facts we need to shape opinions and speak truth to power.
Uhuru wa vyombo vya habari ni msingi wa demokrasia na haki.
And as this year's theme reminds us, press freedom represents the very lifeblood of human rights.
Unatuonyesha sisi sote uhalisia tunaohitaji katika kutoa maoni na kuongea ukweli kwenye mamlaka.
But in every corner of the world, freedom of the press is under attack.
Na katika mwaka huu, kauli mbiu inatukumbusha kwamba uhuru wa vyombo vya habari huwakilisha kila damu ya uhai wa haki za binadamu.
Truth is threatened by disinformation and hate speech seeking to blur the lines between fact and fiction, between science and conspiracy.
Lakini kila pembe ya dunia, uhuru wa vyombo vya habari uko katika tishio.
The increased concentration of the media industry into the hands of a few, the financial collapse of scores of independent news organizations, and an increase of national laws and regulations that stifle journalists are further expanding censorship and threatening freedom of expression.
Ukweli unatishiwa na taarifa potofu na lugha za chuki vikitaka kutia doa kati ya ukweli na uzushi, kati ya sayansi na njama. Kuongezeka kwa tasnia ya habari kwenye mikono ya wachache, anguko la fedha kwa makampuni yanayojitegemea na ongezeko la sheria za nchi na kanuni zinazowakandamiza waandishi wa habari vimeongeza udhibiti na kutishia uhuru wa kujieleza.
Meanwhile, journalists and media workers are directly targeted on and offline as they carry out their vital work. They are routinely harassed, intimidated, detained, and imprisoned. At least 67 media workers were killed in 2022, an unbelievable 50% increase over the previous year.
Wakati huo huo, waandishi wa habari na wafanyakazi wa vyombo vya habari wamekuwa wakilengwa ndani na nje ya mitandao wakati wakitimiza majukumu yao ya msingi.
Nearly three-quarters of women journalists have experienced violence online, and 1 in 4 have been threatened physically.
Wamekuwa wakinyanyaswa, kutishiwa, kuwekwa kizuizini na kufungwa. Kiasi cha wafanyakazi wa vyombo vya habari wapatao 67 waliuawa mwaka 2022, kiasi kisichoaminika cha ongezeko la asilimia 50 katika mwaka uliopita.
10 years ago, the United Nations established a plan of action on the safety of journalists to protect media workers and end impunity for crimes committed against them. On this and every World Press Freedom Day, the world must speak with one voice.
Takribani robo tatu ya waandishi wa habari wanawake wamekumbana na unyanyasaji wa mitandao na mmoja kati ya wanne amekuwa akitishiwa kimwili.
Stop the threats and attacks. Stop detaining and imprisoning journalists for doing their jobs.
Miaka 10 iliyopita, Umoja wa Mataifa ulianzisha mpango wa kivitendo kwa usalama wa waandishi wa habari, kulinda wafanyakazi wa vyombo vya habari na kuondoa hali ya kutojali uhalifu unaotendeka dhidi yao.
Stop the lies and disinformation. Stop targeting truth and truth tellers. As journalists stand up for truth, the world stands up with them.
Katika hili na kwa kila siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, dunia inatakiwa kuongea sauti moja. Acha vitisho na mashambulizi. Acha kuwaweka kizuizini na kuwafunga waandishi wa habari wanapokuwa katika kazi zao. Acha uongo na upotoshaji. Acha kulenga ukweli na wasema ukweli. Kama waandishi wa habari, simama kwenye ukweli, dunia inasimama pamoja nao.